Hi guys, after a long time manze sijawapea ka story, but thanks, I'm back by the way. It's been a while, tumekuwa so busy up manze, si mnajua hii story manze, it's not easy. So sahii niko tu hapa hivi kajobe, ni gidhaa ya lunch, alafu nikakumbuka rende yangu nawapeanga ka story, alafu sijawapea ka story. So kuna hii story nimekuwa nikitaka sana kuwapea. Si niliwaambia mimi kawaida mimi nilikuwa katoi tu kachangamfu pale hivyo nika utotoni. So kuna hii day my mom alikuwa kulikuwa na mayai 5 kwa kabati. So hii mayai 5 sasa tu aki wazazi si mnakuanga na drama sometimes. So mi nimeuliza mom, alikuwa anaenda kwa shamba, na unajua ukiwa mtu hiyo of course huwezi ruhusiwa kwenda kwa shamba juu utaenda kuharibu shamba. So nilikuwa nimembodha ile like mom. So mi niko like namsumbua na nataka kwenda job, nataka kwenda kulima. So mi niko zile za mom, nikule mayai. Mama yangu na hasira zake, ndoye mothe wenda. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi nikule mayai yote. Mayai mau, angalia hapa, mayai 5. Mi nikapiga hesabu. Si mama ameniambia nikule mayai yote, kwani nitabakisha? Hebu jiulize wewe, mayai 5 ukiwa mtoi utakulaje? Na niko kitu 6 years hapo hivyo. Mimi hiyo changamka, nikachukua mayai 2 chapa nikakaanga. Nikachukua kasufuria, mayai 2 nikachemsha. Gesi ya mwisho nilifanya nini nayo? Mimi hiyo nikachimbua chimbua kwa njivu, push. Kaeka kamayai kangu hapo. Kakaiva kaboiro roast. Inaitangwa roast mayai. Kama hujaijaribu enda utry by the way. Enda uweke mayai kwa njivu alafu uache kitu 15 minutes hapo upate ka roast mayai. So mi ndo huyo changamka na nikatulia na nikaendelea kucheza. Si niko home solo by the way, I was alone. Hata sikushare na mtu by the way. Nilikula zote mayai 5 kwa tumbo moja, K1 time, like K1 time. So mama anakuja jioni, alikuwa anaitwa, hey, Herimo, Herimo, Herimo matumbi maigana. Yaani ulikula mayai ngapi? Mimi jibu straight keremwe ya mothe. Aja baba hata kunichapa by the way. But since that day, mom na jokes, mimi siwezi pigwa joke by the way. Me I don't know jokes. Niambie nikule yote, nikule yote. So by the way, kama wewe ni mzazi, hiyo story ya kuambia mtoi ati sijui akitaka kukula sukari yote ya kule, utapata amekula. So wacheni kupiganga jokes. Ama hii mambo ya kuambia sijui mboch, ukitaka kuchoma mtoi achome, utapata amechemshwa my friend. So my mama alilearn hivyo kutonipiga jokes zingine. Juu by the way, mimi sipendangi jokes. Zinani shock. Yaani nitafanya tu hiyo joke alafu utabaki kusema imekuwa fact. Sasa tufanye hivi, tu subscribe hapo hivyo kwa hii channel, ndo next time nikuje niwape ka story kengine ka utotoni wangu. Anyway, thanks for following.